Mtazamaji, e bwana, picha za WEMA SEPETU akiwa yuko hospitalini wakati anajifungua zimetrend kweli kweli huko mitandaoni. Ni kwamba kila page ambayo unapita leo unakutana na hizi picha zikiwa zinamuonyesha Wema bwana akiwa yuko hospitalini kule wanapaita leba. Bwana mwanadada WEMA SEPETU baada ya kustruggle kwa muda mrefu sana kukosa mtoto, sasa tayari ameshajifungua na picha zake kiukweli zimetrend. So hapa bwana, kuna page, kuna mtu ameandika kwamba bwana, yani ni kama ndoto jamani, leo hadi wanga wamefurahi vile vile na anavyopendaga watoto wa kiume, sipati picha amefurahi vipi. Mimi na home girls wetu bwana, tunampongeza sana Wema. Kuna jamaa mwingine hapa naye pia amepost ameandika bwana, Mungu ni mwema kila siku jamani. Picha za Wema akiwa yuko leba leo hii zimewamwaga watu machozi. Kuna mdau hapa naye pia ameposti picha za Wema akiwa yuko leba. Huyu ni Mamlicho ameandika hapa, mashallah mashallah, kumbe amejifungua kwa operation jamani, nyie jamani, raha. Whozu alisemaga kwamba mimi nitapata mtoto na Wema na imekuwa hivyo hivyo kama kwa uwezo wa Mungu. Umeona bwana, kumbe Whozu mwenyewe alishawahi kutabiri kwamba atapata mtoto na Wema na kweli hilo jambo limetokea. Peji nyingine hii hapa, huyu bwana ni Kari. Kari naye bwana anasema kwamba bwana WEMA SEPETU amenifundisha maana ya kujipenda. Wanawake tumezoea kuendekeza mimba tu, hata kupaka wanja unajisahau, kisa unaenda leba. Bwana Kari ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba bwana, picha za WEMA SEPETU akiwa yuko leba ameonekana akiwa amependeza mzuri kweli kweli, yani amejipaka wanja kama kawaida, amejipodoa ndio akaenda leba. Kwa hiyo sio kwamba eti kwa vile mwanamke bwana yuko na ujauzito ameenda leba basi aonekane kama bibi. Hapana, kwa upande wa Wema bwana ameonekana yuko flawless, japokuwa alikuwa yuko zake leba kwa ajili ya kujifungua. Huyo ni Karima Story, naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na suala la WEMA SEPETU kuonekana akiwa yuko leba, anajifungua huku amedamshi usoni amepaka wanja kama kawaida. So story ya WEMA SEPETU bwana ni ndefu sana bwana, nadhani unajua kwamba huyu ni moja kati ya mastaa wakubwa sana Bongo, na story yake bwana ina mambo mengi mno yani. Na mtazamaji, kama unavyofahamu ni kwamba mwanadada WEMA SEPETU bwana ni moja kati ya mastaa ambao wamekuwa katika industry ya entertainment hapa Tanzania kwa miaka mingi. Yaani ukizungumzia mastaa ambao bwana wamefanya vizuri kwa miaka na miaka tokea enzi ambazo hata mitandao ya kijamii bado haijashika hatamu hapa Tanzania, basi mmojawapo ni WEMA SEPETU. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Wema bwana alianza kutrend tokea enzi zile za magazeti ya udaku kama vile Ijumaa Weekend, The Sun na mengine mengi. Ni kwamba Wema alikuwa na trendi tokea kipindi hicho na mpaka leo hii bwana Wema ni moja kati ya watu ambao wana trendi vile vile katika mitandao ya kijamii baada ya Instagram, Facebook, Snapchat pamoja na mitandao mengine kuingia hapa Tanzania. Kwa hiyo ukizungumzia suala la wadada ambao wako na influence kubwa katika mitandao ya kijamii au wadada ambao ni vipenzi vya watu, basi ni WEMA SEPETU, na ndio maana hata yeye mwenyewe huwaga anajiita Tanzanian Sweetheart. Sasa mmoja kati ya changamoto ambayo alikuwa anapitia mwanadada huyu kwa miaka mingi ni suala zima la kushika ujauzito. Yani suala la Wema kuwa na mtoto ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua yeye pamoja na mashabiki zake, kwa sababu hata mashabiki nao pia walikuwa wakiumia sana pale wanapomuona Wema anaonyesha kama vile anaanza kukata tamaa katika suala zima la yeye kupata mtoto. Na kama unakumbuka vizuri basi WEMA SEPETU bwana alishawahi kuzungumzia hilo swala, alifanyiwaga interview na akaelezea wazi kinaga ubaga kwamba Yeah, so upendo wa Watanzania wengi umekuwa huko kwa WEMA SEPETU kwa muda mrefu, na kama unakumbuka vizuri kuna kipindi ambacho Aristote alimchokonoa, alimchokoza Wema na kumsema vibaya. Hapo ndipo ambapo Watanzania wote wakaanza kumtukana Aristote, na hilo ni moja kati ya vitu au ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa limethibitisha kwamba jinsi gani ambavyo Wema bado yuko na potential, yani yuko na ile star power kwa miaka yote hii ambayo imepita. Yeah, so tukirudi kwenye point ni kwamba Wema mwenyewe bwana, moja kati ya interviews ambazo ziligusa watu wengi ni ile interview aliyofunguka kuelezea kwamba kwa umri ambao sasa hivi yuko nao amevuka miaka 30 na anakaribia miaka 40 na huko mbele. Sasa anadai kwamba kwa umri wake huo ameona bora tu amshukuru Mungu, kwani anajua kabisa kwamba hawezi tena akapata mtoto. Wema umri wake umevuka ule umri wa wanawake kupata ujauzito, kwa hivyo basi alikuwa ameshakata tamaa.
Sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani
Yeah, so hiyo bwana ilikuwa ni moja kati ya interviews ambazo watu wengi sana wanazikumbuka, ambapo Wema alishawahi kufanya akiwa anadai kwamba yeye hana tena uwezo wa kupata ujauzito kwa sababu umri wake ulikuwa umeshavuka miaka 35. Lakini pia hii ni moja kati ya interviews ambazo sasa hivi hapa inazunguka sana mitandaoni, kwani watu wanakumbuka kwamba Wema alishakata tamaa na sasa hivi amepata mtoto na amejifungua siku ya jana, jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu bwana hachelewi, hakawii, na anaweza akambariki mtu yoyote muda wowote ule bila hata binadamu wengine kutegemea. Sasa watu wanasemaga kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, na hicho ndicho ambacho kimekuja kuwa proved kwa WEMA SEPETU kupata mtoto siku ya jana. Na mwanaume ambaye amempatia ujauzito WEMA SEPETU ni Whozu. Kwa sasa hivi bwana ni kwamba Whozu ameonekana kama vile ni legend katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanadondosha sifa nyingi kwenda kwa Whozu, kwani ndiye mwanaume pekee ambaye amedate na WEMA SEPETU na kumpatia ujauzito, kwani Wema ameshadate na wanaume wengi sana wakina Charles Baba, Mr Blue, Qchila, TID inasemekana, lakini Diamond Platnumz pamoja na watu wengine wengi sana. Kuna wengine wanasema Hemedi na watu wengine wengi sana. So at the end of the day ni kwamba hao wote hawakufanikisha swala hilo, lakini amekuja kudate na Whozu. Whozu amemfanikishia yeye kupata ujauzito. Juma Lokole ameposti interview ambayo inamuonyesha WEMA SEPETU akiwa amekata tamaa, akiwa anazungumza maneno hayo kwamba hawezi tena kupata mtoto kwani amevuka miaka 35. Alafu hapa chini akaandika kwamba bwana da, kwa maneno haya ya Wema kuna msemo unasema kwamba usije ukamkatia mtu tamaa kwenye hii dunia. Aliongea maneno mazito sana. Umeona eh? So finally ni kwamba Wema bwana amepata ujauzito. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.